Wito huo umetolewa na katibu wa jumuiya ya Kwarara Development Organization CODEO, Suleiman Voi Suleiman, mara baada ya kumalizika kwa semina ya waathirika wa dawa za kulevya iliyolenga kuwakomboa vijana hao na wimbi la utumiaji wa dawa hizo. Suleiman amesema taasisi ya CODEO ipo tayari kuwasaidia waathirika wa dawa hizo kwa kutoa ushauri kwa njia mbalimbali za kuondokana na tatizo hilo.
Leo tulikuwa ni mwendelezo kwa sababu tulienda sehemu za Nungwi tukalifanya masuala ya madrasa pale, na leo hii tumekuja kukutana na watu ambao wamejihusisha na masuala ya dawa za kulevya, ambao jinsi gani ilivyoathiri, na tunachotarajia kwao ni kuweza kutafuta namna gani ya kuweza kuwasaidia waweze kuepukana ama kuachana na masuala haya. Kuambia wale wote waliokuwa wamejihusisha na masuala haya basi waione jumuiya hii na wajikurubishe kwetu kuweza kuchukua elimu kwetu na vile vile kuweza kuachana na masuala haya ya madawa ya kulevya. Na zaidi nikiomba serikali basi ituone kama kweli sisi tumedhamiria kuifanya kazi hiyo.
Mwenyekiti wa CODEO Salman Baruk Khatib pamoja na mjumbe wa jumuiya Farid Abdullah wamewashauri vijana hao kwa mabalozi kwa vijana wengine na kuwataka wajitambue ili wasiwe tegemezi kwa jamii wanazoishi.
Tunakumbuka kulijenga taifa letu kweli? Yaani hatukumbuki. Sasa sisi tunataka mtoke huko mliko mje huku ambako serikali yetu inataka, lakini hata jamii pia inataka kwamba mbadilike. Jamani, mbadilike, tuwe watu wazuri, watu watuamini kutupa maduka yao, watu waamini kutupa kazi zao, tuaminike kila pahali. Pia tuweze kuthaminika, kwa sababu kuna watu wana kazi wanataka kupenda, lakini akikuona yule bwana, sasa inakuwa ni dharau, haipendezi.
Tunaomba tuachane na madawa haya ya kulevya ili muweze kutuendeleza sisi kimaisha, kwa sababu mnapolala nyinyi na sisi tunakuwa hatuna pa kukimbilia. Nyinyi ndo baba zetu, kiupande mmoja tutasema na nyinyi ndo mama zetu, kwa sababu historia inasema sisi wanawake tulitoka tu katika ubavu wenu. Kwa maana nyinyi ndo baba, nyinyi ndo mama, nyinyi ndo walezi. Tutakapokwenda mwenendo huu hatutafikia lengo. Mimi ningeomba tu leo hii tumezungumziwa haya, tukawe mabalozi wazuri kwa wenzetu tunapokaa katika maskani, tunapokutana katika vigenge vyetu, basi tujaribu kupeana hizi taarifa.
Wakizungumza kwa niaba ya wenzao, baadhi ya vijana hao wamesema wanapitia changamoto nyingi ikiwemo kusumbuliwa na jeshi la polisi, huku wakiomba kupatiwa semina mbalimbali kama hizo.
Kwamba huyu mteja, kumbe hajui kwamba nilikuwa na sasa hivi tayari nimeshajirudi. Kwa sababu nini? Mungu amenipa neema ya akili kuweza kufikiria wapi nilikuwa, wapi nilipo. Kwa hiyo sasa hivi nipo katika sehemu ambayo yapata nafuu ili niweze kuwa mwanachama mwenye mitazamo mipya ya kimaisha, niondoke katika kutegemezi ya madawa ya kulevya, niishi bila kutumia madawa ya kulevya. Kwa hiyo lazima nahitaji support kwa njia moja au nyingine.
Ni ili pa kufanya sisi au hii nchi yetu tukisema Tanzania au Zanzibar, ili tuwe na pingamizi ukumbaushano kama huu, zifanyike semina kama hizi, tukutane, tuambizane, tuelezane maneno ambayo yanahusiana na mambo ya madawa ya kulevya.
Sometimes tunakutana na misukosuko ya kupigwa na maaskari, kuitwa majina mabaya, kwa hiyo huwa tunakata tamaa. Kwa hivyo, na saa nyingine huwa tunataka ili swala tuachane nalo, lakini sasa kinachotushinda kwamba kile chanzo, sababu mara nyingi kwa hapa kwetu tunakuwa na sober house zile, kwa hiyo huwa tunahitaji usaidizi wa kifedha, kwa hiyo.
Jumuiya ya Kwarara Development Organization ni jumuiya inayowasaidia watu wenye mahitaji visiwani Zanzibar, ambapo mbali na kuwasaidia waathirika wa dawa za kulevya, pia wanasaidia wajane, yatima na wazee. Mohamed Mfaki, ZCTV.